Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku hapa.
DC kama DC.
Mwijaku bwana ameona isiwe kesi, amejiunga pamoja na mashabiki wa Harmonize kwenda kwenye peji ya huyu mdada Brianna mrembo mpya ambaye kwa sasa hivi anatoka na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Okay.
So huyu mrembo ameweza kuposti picha akiwa yeye pamoja na Harmonize, watu wakaanza kucheka na nini kwamba jamaa kitambi kipo cha kutosha.
Sawa sawa.
Kwamba jamaa alivyokaa hapo na aliona tumbo kabisa ila hapo hivi linakuja. Mwijaku bwana amekuja na kutoa ushauri wa Kiingereza.
Kwa huyu mdada, kwa degree yake inaanza kufanya kazi kwamba degree yangu inabidi nionyeshe kwamba mi nimesoma, eh? Ninajua kuongea lugha mbili za kimataifa, Kiswahili pamoja na Kiingereza. Niko vizuri, usinichukulie poa. Hiyo ni DC kama DC Mwijaku mwenyewe akitoa ushauri kwenda kwa shemeji yake, mke wa bosi wake, kwa sababu
Amesha follow mwanamke Mwijaku?
nani? Umeshafollow?
Wenda.
Sijaelewa, sijajua sana.
Sina nakuuliza amesha mfollow?
Sijaangalia kwa sababu wote sema Tanzania waga wanajifanyaga ni mastaa. Kwa hiyo kumfollow mtu sio kumfollow tu yani haraka haraka hivi.
Hajawahi.
Kwa hiyo hawezi kwa sababu unamfollow mtu ambaye una kidogo kuna ka mchongo fulani hivi unaweza ukabonga naye.
Hajamfollow kumbe bado. Sasa bwana nali huyu mrembo wa Harmonize baada ya kuposti hiyo picha, Mwijaku bwana akaja akasema kwamba don't give people the power to control you emotionally.
Okay?
Kwamba usijaribu
Waruhusu watu kuwapa nguvu wa kucontrol kiakili, eh? Kwa sababu wakiona kuendesha na kupostia vitu fulani, kwa sababu anajua Mwijaku kwenye industry na naamini kabisa mwanamke itafikia point ataanza kutumiwa na watu vitu vya ajabu ajabu, ataanza kuambiwa hivi na hivi, ataanza kuambiwa, kwa hiyo wanabidi waanze kumtime mapema, sababu mpe shule kabla mambo hayajawa mabaya zaidi.
atapewa upepo. Kweli. So anasema kwamba usijaribu kuwapa watu nguvu ya kuweza kukucontrol wewe kihisia.
Okay.
Anasema how you react and respond to situations is up to you. Kwamba bwana, jinsi ambavyo una react na jinsi ambavyo una respond, jinsi ambavyo unakabiliana na masuala tofauti tofauti ambayo watu wanaweza kukuletea au unaokutana nao kwenye situation tofauti tofauti, anasema hiyo inategemeana na wewe mwenyewe.
Hiyo ni juu yako.
Mtu yoyote asikupangie.
Okay.
Anasema kwamba be more centered with yourself. Anasema jitegemee wewe mwenyewe kwenye kila kitu au kwenye vitu vingi ambavyo vinakuwa vinakuja kwako.
Usitikisike. Sawa.
Kwa hiyo vielekezee, yani maamuzi yawe ni juu ya.
Kwamba kila kitu mimi naweza nikakihendo, nikafanya hiki na hiki.
Sio mtu anakuja anakuambia bwana Harmonize alikuwa sijui na nini. Kwa sababu hapa hivi Mwijaku alichokilenga ni kihisia tu.
Okay.
Kwamba bwana watu wanaweza kukuyumbisha sana kihisia. Watu wanaweza kukuletea maneno, wanaweza kukwambia bwana alikuwepo Sara, wewe utamweza.
Yeah. Utaweza. Alikuwa na pesa.
Hizo ndo zitakazo kuja hizo.
Yaani hizo ni nyingi sana. Kumtumia mapicha ya Sara hapo hata swimming na Harmonize. Kumtumia mavideo yuko na Kajala, yuko kumtumia ni nini? Kwa atasema mengi.
Watasema kwanza wewe Kajala, huyo mpenzi wako alikuwa na Kajala akataka kumtaka na mtoto wake.
Kwa watasema mengi, watamtumia mambo mengi sana. Kwa hiyo ndio maana kina Mwijaku amejua hizi kwamba Tanzania wana tabia hizi, kwa sababu Harmonize kuna watu ambao wanamchukia, wanaweza kuchukua video zake za zamani kusema wewe ni nani, wewe una special gani mpaka ukadumu kwa huyu mwanaume wakati alikuwa na Wolper. Wamtumia picha ya Wolper moja kali, msema achana huyo tu, alikuwa na mzungu kama wewe lakini aliachwa. Achana na huyu mzungu, alikuwa na Kajala akamwacha. Wewe ni nani, una special gani, una kitu gani ambacho kiko tofauti na wanawake wengine mpaka ukadumu kwenye mahusiano ya Harmonize na utatoka tu.
Huyu hapa anasema kwamba Mwijaku hatukusoma bwana. Unapoandika Kiingereza lako si tusaidie nini?
Hujatulipia ada.
Sasa kwamba we naye kwamba we naye kwa unataka kusikilizwa wewe tu sasa.
Nani? Mwijaku.
Mwijaku kuandika kwa Kiingereza kake.
Wengine tuonekane hatujui kitu chochote.
Sasa kwamba I respect your wisdom brother. Huyu mwingine sasa kwamba kakuandikia nani hapa? Kwa sasa kwamba ila wewe mpumbavu unajua kujipendekeza kwa shobo. I say. Huu ukurasa wa nini sasa?
Mwijaku yeye hivyo kazini asili. Hapo anafanya kazi ya kuweza kuhakikisha mdogo wake anakuwa sawa kiakili ni
Hata yule hata akija Bongo atamuulizia labda hata. Mwijaku.
kwamba Mwijaku ni nani?
Nimeona siku moja ameandika ushauri mzuri sana kwenye page yangu ya Instagram kwamba nisiumbishwe na maneno ya watu. Yuko wapi huyo mtu?
Aweza kauliza wazungu na nyodo wao, ndugu yangu wanadharau wazungu, wajikutaga special. Basi tu yani mzungu
Kana wewe unaonekana wewe mbaguzi wa rangi sana.
asio mbaguzi wa rangi. Wazungu wanajua wanajikuta sana, wanajikutaga special sana, high class nini, level za juu. Kwa hiyo sisi ndio wakija sisi na sisi ndo tunakaza yani. Wakija kwetu fresh tunakaza.
Kana wewe mbaguzi, unaonekana mbaguzi wa rangi sana.
Mimi sio mbaguzi wa rangi. Siwezi nikabagua mtu, lakini wazungu wenyewe ndo wanajikutaga sana, wako class sana, sisi tunachukuliaga Maroko nini, watu fulani ambao we got nothing, yani hatuna kitu chochote, hatuna ubunifu, kila kitu tunategemea kwao. Kwa hiyo wanajikuta wenyewe special fulani hivi nini, special case. Haya bana.
Kwa maisha tu yakija hata muulizia Mwijaku.
Aweza kamulizia. Hivyo unajua wazungu wewe? Imagine wazungu. Unajua wazungu? Ni hatari sana.
Sasa kwamba huyu jamaa hapana ise. Kwa hiyo nataka huyo demo ajue kuwa wewe ndo chao wa Harmonize.
Straight forward bila kuulizia. Na yule jamaa alikuwa anashauri shauri ni nani? Yule ni ndugu yangu, mtangazaji mkubwa sana. Na Mwijaku kila furahi zaidi, Harmonize inabidi akija akifanya interview aseme kwamba alikuulizia.
Yeah.
Alikuulizia. Wewe alikuulizia akasema nani ambaye amenishauri ujumbe mzuri hivi? Akamwambia ni Mwijaku, ni msemaji mkubwa sana wa kwangu. Anapiga kelele mno. Amkeni, amkeni, amkeni.
Wewe mwingia sasa kwamba haya kuhusu, mwacheni DC yuko kazini kwake bwana. Wewe umedandia treni kwa mbele, maana wewe ni mfuasi wa Maunga Tandale, Maunga wa Tandale. Eti wewe ni mfuasi wa Maunga wa Tandale.
Mambo ni mazito sana. Mwamba ili jina hili. Hadi unafika point unakuwa unamhurumia sana jamaa. Na Watanzania wanakaga na kitu kiweza sawa, kikakaa point, kikafikia point kikapotea.
Lakini kipo.
Lakini kipo. Si ukifanya kitu fulani tu kidogo sema tayari unaona sio mtu wenu. Unaona si hali yake ilivyo. Amekuwa kama vile alivyokuwa anasema ndo yale yale amerudi. Kwa hiyo ni situation ambayo sio nzuri kwa upande wa Nasibu, kwa sababu ni vitu ambavyo vimetengenezwa na vimeishi kwenye akili za watu. Wanaamini kila ambacho wanaambiwa.
Huyu hapa mwingia sasa kwamba Mwijaku niache kidogo bwana. Kwa sasa kwamba mbona ushauri mwingi sana kwenye mapenzi ya watu. Anasema wacha wanyanduane, wakichoka wamwagane, watajua wenyewe. Kwani Sara uko wapi leo hii?
Mbona waliachwa? Mbona waliachana? Sara alikuwa ni mwanamke mzuri, alikuwa anampenda, lakini leo hawapo wote. Mambo ni moto. Kaa kwa kutulia sana ise.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.